Hello, mambo vipi? Naitwa Ramadhan kutoka Raib Digital Consulting. Karibu sana kwenye darasa letu la kuagiza kutoka China, Dubai, Uturuki pamoja na Marekani. Darasa hili litakupa insights kwa nini uagize bidhaa zako mwenyewe na procedure halisi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ya jinsi unavyoweza kuagiza bidhaa zako kutoka China, Dubai, Uturuki pamoja na Marekani mpaka zinakufikia hapa. Darasa hili liko exclusive na limecover area zote ambazo ni za msingi na zinazohusu swala la kuagiza bidhaa kutoka China, Dubai, Uturuki pamoja na Marekani. Sasa watu wengi wamezoea kuagiza from China. Lakini kwa nini sinafundisha China, Dubai, Uturuki na Marekani? Kwa sababu kama unaagiza from China alafu wewe ni mfanyabiashara wa simu ama laptops ama perfume au kanzu au abaya, utajikuta kwamba unachukua mzigo mbali, China ni mbali, kumbe ungeweza kupata Dubai kwa bei ndogo. Lakini vile vile kusafirisha from Dubai to TZ ni haraka na bei nafuu. Kwa Dubai ni alternative nzuri kwa baadhi ya bidhaa tofauti na China. Same applies Uturuki ukitaka kuagiza designer items, bidhaa za brands kama nguo, sijui Prada, Fendi, sijui Gucci, Calvin Klein, zile za kutoka kwa designer wenyewe. Ukiagiza China mara nyingi unakuta zinakuwa ziko manipulated. Unaweza usipate brand ile halisi. Lakini ukiagiza Uturuki unapata halisi. Kwa bidhaa za Uturuki ni original, ni quality, ni brands, lakini zinakuwa zina bei imechangamka zaidi. Kwa hiyo kuna watu soko lao linawaruhusu wao kuagiza kutoka Uturuki. Lakini kuna vitu vingine kama smartphones, sijui MacBooks hizi, devices za Apple na kadhalika, unaweza ukaziagiza Marekani bila shida yeyote. So darasa letu litaangazia kuagiza from Dubai, Marekani, Uturuki pamoja na China. Kwa nini sasa mtu ujifunze kuagiza mwenyewe? Hapa kuna mambo mawili. Kuna kujifunza kuagiza na kuna kujifunza kuagiza mwenyewe. Okay? Ukijifunza kuagiza mwenyewe utaepuka matapeli. Kwa maana gani? Wapo watu wengi ambao ni waagizishaji. Agiza na fulani, agiza na fulani. Sasa hivi kila mtu anaenda China. Agiza na fulani, agiza na fulani. Kwa kama utakuwa ni mtu wa kubebwa na mkumbo, utajikuta unatapeliwa na unajikuta wewe ni mtu ambaye unakuwa ni wa kulalamika peke yake. Wapo watu wengi sana mtandaoni wanalalamika. Mmoja katika group alikuwa analalamika, aliagiza sio mzigo, bei ya kuagiza unatajiwa ndogo, lakini unakuja kuambiwa bei ya usafiri ni kubwa vibaya. Unaanza kujilaumu, kwa nini niliagiza, bora ningechukua hapa hapa. Yote kwa nini? Kwa sababu ulimpa kazi mtu wa kuagiza, ukakutana na mtu ambaye si mwaminifu akakutapeli. Lakini ungeagiza mwenyewe, tafsiri yake ni kwamba ungekuwa unajua makadirio ya usafiri, ungekuwa unajua bei ya kununua, kwa sababu unanunua kiwandani, unanunua kwa supplier. Kwa hiyo unaagiza bidhaa zako confidently bila shida yoyote. Faida ya pili ya kuagiza bidhaa ni utapata faida kubwa tofauti na mwanzo. Sio faida kubwa tu, faida kubwa sana ukilinganisha na mwanzo. Nishai kutolea mfano hapa, nishai kutolea mfano wa pochi si nini, kama kwenye video yangu ambayo inaonekana kwenye tangazo, nimeonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kuwa unaagiza bidhaa kwa bei kubwa sana. I mean, unanunua bidhaa hapa kwa bei kubwa, kumbe ungeweza kuagiza kwa bei ndogo sana. Watu wengi wakawa wanabisha, hawaamini, na mimi nikamwambia ngoja niwaonyeshe. Kwa ukilinganisha bei za kuchukulia mzigo hapa na kuagiza, kuagiza inakuwa ni a very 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 cheap alternative. Hii ni Alibaba, one of the platform ambayo tunatumia kuagiza from China, lakini si platform pekee. Ziko platform zenye bei ndogo kuliko Alibaba. Unanielewa? Vyako machimbo yenye bei ndogo kuliko Alibaba. Sijajua hii mikoba wao unauziwa shilingi ngapi, lakini huku inauzwa 2000 na mia ngapi, kama 3000 hivi na kitu. Ukishika pieces nyingi inazidi kushuka. Unaona? Na hii ni bei ya Alibaba. Kwenye machimbo yangu bei inakuwa ni ndogo zaidi na nitaelekeza hayo machimbo. Kwa hiyo mtu kama unaagiza mkoba huu 3000 pamoja na usafiri hata ikikosti 4000, hata kuja kuuza bei ya jumla bado utapata faida kubwa. Huu ni mfano tu. Ziko na kama ukiamua kuuza huu mkoba, maana yake ni kwamba nitakufundisha jinsi ya kufanya sourcing. Utautafuta mkoba huu huu, utapata masupplier hata 20, alafu utaangalia mwenye bei nzuri, mwenye bidhaa original, mwenye orders nyingi na vitu vingine vingi ambavyo tunaviangalia kwenye kununua. Hapa ni roughly estimation. Kwa hiyo kwa kuagiza bidhaa unapata faida kubwa sana tofauti na mwanzoni. Kuna mwanafunzi wangu mmoja aliagiza memory card, akagundua kwamba hii GB 8 flash inauzwa bei ya jumla 8000, alafu kumbe watu wanaagiza 2800. Yes, wanaagiza 2800. Kwa hiyo wewe Ambaye huagizi unawafanyia wao kazi, unahangaika kutafuta wateja. Alafu ukija kwake anakwambia nauza kuanzia pisi 10 au kuanzia pisi 5. Unalazimika kuchukua pisi nyingi, alafu ikapata faida kuliko wewe per unit. Anapata faida kuliko wewe kwa kila bidhaa anayouza, alafu pia anakulazimisha ununue nyingi. Na maana kwa mauzo yake ya mara moja anapata faida ndefu sana. Alafu wewe unayechukua bei kubwa unaenda kuanza kuhangaika kuuza kwa bei ndogo, alafu unauza kimoja kimoja. Mfano mtu anayenunua t-shirt anaambiwa bei ya jumla 12,000 kuanzia pisi 3. Yule mtu tuseme amenunua 7,000, ina maana anapata faida 5,000. Kama anapata faida 5,000 kwa pisi moja na amekulazimisha kununua tatu kwa sababu ndo utaratibu wa kuuza bei ya jumla. Ina maana kwa mauzo ya mtu mmoja tu pap, kiwango cha chini sana mtu kachukua tatu, maana yake ni 15,000 faida. Alafu wewe unaenda kuuza, unachukua kwa 12,000 unaenda kuuza 15,000, faida 3,000 na unauza moja. Ina maana akija mtu mmoja unapata faida 3,000. Yeye ambaye anapata faida kubwa, bora ndo angekuwa anauza pisi chache, anapata faida kubwa na anauza pisi nyingi kwa pamoja. Wewe unapata faida ndogo na unauza pisi chache. Kwa hiyo unajikuta una struggle sana kuuza biashara yako. Anayeagiza bidhaa mwenyewe anapata faida kubwa sana. Faida ya tatu, mzunguko wa biashara unaongezeka. Kwa nini mzunguko wa biashara unaongezeka? Mtu anakuwa na option ya kufanya matangazo mtandaoni kwa maana ya sponsored ads. Matangazo mtandaoni yana gharama ndugu zangu. Kwa mfano unalipia tu $5 kwa siku, $5 kwa siku ni takriban 15,000, 14,000. Unalipia 14,000 kila siku matangazo, afu unauza bidhaa zinakupa faida 2,000 2,000. Ina maana ukiuza pisi 7 nzima zote ni kwa ajili ya kulipia tangazo tu. Alafu then ndo uanze kutafuta faida. Lakini sisi pia tunaagiza bidhaa, mimi napata kwa bidhaa moja tu, hiyo ambayo unapata bidhaa faida 2,000, unakuta mimi napata 7,000. Ina maana mimi nikiuza kitu kimoja tu pap, nisharudisha hela ya tangazo. Vitu vingine vyote ni faida. Sasa tukiassume tumeuza bidhaa 7 wote kwa pamoja, wewe umechukua bongo, mimi nimeagiza. Tumefanya tangazo mtandaoni, sponsored ads Instagram, tukapata wateja. Wewe ukapata faida 2,000 2,000 kwa wateja 7, 14,000, 14,000. Ina maana wewe 14,000 yako yote umelipa tangazo shwa, umebaki mweupe, umefanyia kazi Instagram. Mimi nimeagiza bidhaa zangu na napata 7,000 per unit. Tuseme niliagiza mzigo 7,000 afu nauza 14,000. Wewe uliagiza, umechukua kwa bei ya jumla 12,000 afu unauza 14,000. Ina maana mimi napata faida 7,000, si ndio? Mimi nikiuza pisi 7 kama wewe, tumeuza wote sawa, tunatumia tekniki sawa, mimi nitapata faida maradufu kuliko wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu idadi ile ile ya mauzo inanipa faida kubwa. 7,000 mara 7 49,000. Ukitoa 14,000 matangazo anabaki na 35,000. Wewe 2,000 mara 7,000 14,000. Ukitoa 14,000 matangazo umebakiwa na 0. Kwa anayekuwa anaagiza bidhaa zake anakuwa anasecure faida yake mapema sana. Kule tu kuagiza bidhaa zako mwenyewe unasecure faida kubwa sana. Cha pili, inakupa mzunguko mkubwa wa biashara, kwa sababu watu wengi wanachukua hapa, kama nilivyokupa mfano, mtu hawezi kuwa anapata faida 2,000 afu akajikuta analipa yote kwenye Instagram. Mwisho wa siku atajikuta hafanyi matangazo mtandaoni. Kwa nini? Kwa sababu hayamlipi. Na kama hafanyi matangazo mtandaoni, mzunguko wa biashara yake unakuwa mdogo kwa sababu anapata wateja wachache. Lakini wewe uliagiza bidhaa unakuwa unafanya matangazo mtandaoni, unafanya sponsored ads, kwa hiyo unapata wateja wengi, kwa hiyo mzunguko wako unakuwa ni mkubwa. Labda nionyeshe mfano. Mimi sipendi kubrag, lakini ngoja nionyeshe kwenye ads account yangu. Hii ni account yangu ya matangazo. Angalia hapa kuna amount bado sijailipa hapa tangazo la leo. Unaona hii, ili tangazo langu nimepata link clicks, watu waliobonyeza link ni watu 1490 na nimetumia dola 26 tu. Kwa hiyo nikija kutoa na mauzo yangu napata hela. Lakini ukiangalia total ad spend, sawa? Ukiangalia total ad spend mimi nimetumia dola 545. Angalia dola 545 conversion rate yake ni zaidi ya milioni 1,400,000. Unaona? Karibu milioni 1.5 ndani ya miezi michache sana. Sasa kwa nini nafanya matangazo hivi bila kuchoka? Matangazo yangu hayaishi mtandaoni, kila siku tangazo lipo hewani. Kwa nini nafanya matangazo bila kuchoka? Sababu ni moja kubwa. Sawa? Sababu kubwa ni moja. Na sababu yenyewe ni kwamba mimi naagiza bidhaa zangu, kwa hiyo napata faida kubwa kwa kila mauzo. Kwa hata nikifanya matangazo sioni shida. Kwa hiyo mimi nafanya matangazo na push, nafanya matangazo na push, mzigo unakuja unaenda, mzigo unakuja unaenda. Kwa hiyo unapata hela chap chap. Yule ambaye afanya matangazo hawezi kufanya mzunguko wa biashara yake ukawa mkubwa. Kingine ambacho kinaongeza mzunguko wa biashara ni kwamba una uwezo wa kuuza kwa jumla, lakini pia una uwezo wa kuuza kwa nini? Kwa rejareja.
Umeleta bidhaa zako, hata kama umeleta mzigo mchache tu, unadhani kuagiza mpaka una mtaji mkubwa sana? Hapana. Hiyo hiyo bidhaa ambayo unaagiza, hizo slippers, hivyo viatu vya kike ambavyo unavichukua bei ya jumla 7,000, kumbe kuna wenzako wanaagiza 3,000. Wewe agiza 3,000, kama ni pisi zako 200 utatumia 600,000, pamoja na usafiri tuseme 650,000, 700,000. Kwenye pisi 200 umetumia 700,000, maana yake kila unit umetumia 3,500. Na wewe ukiuza jumla, unauza jumla 3,000, 7,000 kama wengine, rejareja 12,000 kama wengine, na unapata faida zako, unakunja chap. Kwa hiyo utaongeza mzunguko wa biashara yako katika namna tatu. Ya kwanza, unaweza kuuza jumla na rejareja. Kwa hiyo ukiuza jumla na rejareja, maana yake huyu atachukua 5, huyu atachukua 2, huyu atachukua 1, huyu atachukua 5, atachukua 2, atachukua 1. Kwa hiyo unauza pisi nyingi kwa muda mfupi. Mzunguko wa biashara yako unakuwa. Cha pili, unaweza kutoa offer na promotion. Kuna watu wengi wanalalamika sana wafanya biashara wengine, oh, fulani anaua soko. Anaua soko nini? Wewe unachukua bidhaa bei kubwa, ndio maana huwezi kufanya bei kama za kwake. Yeye anaagiza mzigo wake, ndio maana anaweza kutoa offer, akatoa promotion na akapata wateja wengi. Hicho kitu cha pili kinaongeza mzunguko. Kitu cha tatu ndo kama tulivyosema, unakuwa na balance ya kufanya sponsored ads. Kwa nini? Kwa sababu umechukua bidhaa kwa bei nyepesi sana. Kwa hiyo nikuhakikishie wewe ambao utaingia kwenye darasa la kuagiza na utaanza kuagiza bidhaa, ukachukua hatua kwamba mzunguko wa biashara yako utaongezeka kwa sababu ya hizo sababu tatu ambazo nimezitaja. Lakini kitu cha nne, sio kwa uchache, lakini faida ni nyingi. Lakini faida ya nne na ya mwisho kwa leo ni kwamba kama umeona kabisa watu wengi wanaagiziwa bidhaa na wanatapeliwa, maana yake kuagiza bidhaa ni nini? Ni fursa. Kwa wewe ukiwaagizia watu wengine bidhaa ni chanzo cha kipato. Kwa mtu anayejua kuagiza bidhaa leo hii hahitaji mtaji, anaweza kutangaza oda, akaanza kukusanya oda, akapata kafaida kake kadogo, akawaagizia tu bidhaa. Ukifika watu wakishaona unaleta mizigo, wanaagiza mingine zaidi. Kwa hiyo uaminifu wako unakupa wateja wengi zaidi. Kwa tafsiri fupi ni kwamba kuagizisha tu bidhaa ni biashara kama biashara nyingine. Changamoto yake ni kwamba kuna profile ya matapeli, kwa hiyo umeharibu industry. Kwa mtu anayejua kuagiza bidhaa, unaweza kuna siku ukawa huna mtaji, umefilisika, umefanyaje, unaweza kusema mimi nawaagizia tu bidhaa na ukaanza kurudi upya na ukapata faida. Watu wengi kina Nifa, kina nani wanajulikana sasa hivi wana maduka mengi, lakini walitokea kwenye nini? Kwenye kuagizia watu bidhaa. So hizi ni faida chache za kuagiza bidhaa mwenyewe. Hopefully umejifunza na umeona ni kwa nini kuna umuhimu wa wewe kuagiza bidhaa zako mwenyewe. Tukutane katika lessons zinazofuata.